Bilioni 56, huku sasa wadau wakipanga kukutana siku ya Alhamisi kujadili mzozo huo. Wasimamizi wa vyuo sasa wakisema madeni haya huenda yakalemaza kabisa shughuli katika vyuo vikuu vya umma humu nchini.
Katika siku za hivi punde imedhihirika kuwa hali katika vyuo vikuu vya umma si hali tena, kwani ukosefu wa fedha za kutosha umetishia kulemaza shughuli, suala ambalo limesababisha Rais William Ruto kubuni jopo maalum la kuangazia shughuli vyuoni na kutafuta suluhu ya kudumu. Hazina ya vyuo vikuu sasa imepanga kuandaa kikao maalum cha kuwaleta pamoja wadau wa elimu ya juu wakiwemo manaibu chansala wa vyuo vyote 40 vya umma kujadili masuala yanayotatiza shughuli zao. Hili likitokana na taarifa kuwa vyuo hivyo vina madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 56, takwimu hizi zikiwa za Juni mwaka uliopita.
Now we are talking about 60.1. That is just 6 months after June. So this problem is growing. The only challenge is that we have not been bold enough to make the necessary decisions. And I think this is the only time. And you've seen the president has put in place measures.
Monari anasema idadi ya wanafunzi imeongezeka maradufu tangu mwaka wa 2018 hadi sasa.
The challenge has been that the number of students has kept on growing, but the requisite funding has not been the same. The policy of government has been 100% transition, and yet that does not follow with the current available funding.
Jopo kazi lililobuniwa na Rais limependekeza suala la karo liangaziwe kwa kina. Hii ni kando na kutaka vyuo kutumia vyema rasilimali walizonazo kama vile mashamba na majumba. Pendekezo likiwa kuwa karo iongezwe kutoka shilingi 16,000 hadi kati ya 48,000 na 52,000.
Government will be able to consider how much would the loan be increased to take care of tuition fees and also upkeep for the students, so that any increment is taken care of by a loan from HELB. Otherwise, if we increase fees without HELB loan, then it becomes a challenge to the very poor students who are in this country.
Mkutano huo utakaofanyika jijini Mombasa unatarajiwa kutoa mwelekeo kwa vyuo hivyo ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo yao bila changamoto. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.
Majuma.